Of course anatokea WCB for now. Kipindi cha nyuma alikuwa Yamoto Band kupitia Mkubwa na Wanaye, lakini sasa hivi Diamond amemsajili kabisa rasmi kama msanii wake. Mbosso amesikika kwenye mishemishe leo hii hapa, wamepiga baadhi ya story, lakini kuna story zingine za tofauti ambazo unazisikiliza pia kwenye Funiko Base ambazo hujazisikia kwenye mishemishe. Kutoka kwa mtu mzima Mbosso, wimbo gani wa zamani ambao una story kubwa sana ambayo huwezi kuisahau kwenye maisha yako?
Nenda kamwambie ya Diamond. Nenda kamwambie. Unajua ndo tulikuwa tunaingia ingia. Unajua Diamond kipindi anatoka ndo tulikuwa tunaingia ingia, si wengine ndo tunaingia kwenye ile bale, naweza nikasema tunapevuka, tunaanza kuwa vipofu. Ndo tunaanza kuwa kama tunakuwa kuwa. Basi vile nyimbo niliandika kwenye daftari yote. Ite utoto bwana, nikampa mchumba wangu. Nilikuwa na mchumba shule, ikabidi niandike ile sasa. Nikampa mwana kampe hiyo. Yaani ukifika mpe hiyo asome nyimbo nzima. Alafu mwanangu hajakuja majibu yoyote, yani apeche ya lolo. Chali yani.
Na huyo mtoto wa kike ulikuwa umemkosea au ilikuwaje sasa ukamwandikia ule wimbo wa Nenda Kamwambie?
Amna, si nilikuwa namzimikia mtoto mmoja akishua hivi mboga 53. Alafu mimi ukicheki mboga yenyewe moja afu yeye kulumagia. Alafu naomba ubakishe na usiku. Kwa hiyo najitahidi kumtumia tumia vinani vikaratasi vile bwana mpe basi, nikamwandikia kijimbo kile nenda kamwambie. Nikamwandikia yote. Niko na nielewi. Kuna siku nikabidi nisimame class. Nakumbuka ndo nakaribia namaliza la saba, la saba naingia form 1. Akaanza kupiga vocal. Nenda kamwambie. Jinsi ninavyompenda mimi. Wana walikuwa wananiona chizi sana. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo navikumbuka pia.
Sounds good. Na huyo mtoto wa kike alikuwa anaitwa nani?
Sio alikuwa anaitwa Kidawa, kama sio Kidawa. Alikuwa anaitwa Rehema. Majina kuna watu wawili. Nakumbuka shule kuna watoto wawili walikuwa wananichanganya shule ya msingi.
Wacha.
Kati ya Kidawa na Rehema. Unajua tena ukiwa unakubwa unajikuta naye kila muda mwili wako.
Unataka. Na wakati huo kipindi hicho ilikuwa ni wewe ni bado ni mdogo. Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Unajua watoto wa kike au huyu mtoto wa kike alipo?
Siwezi, sasa hivi watakuwa shaolewa wengi wao. Unajua wanawake wanakuwa sana.
Wacha.
Alafu wanakuwa wanapenda sana kukimbilia maisha fulani. Takuwa tayari wazee washafungia ndani da.
Moja kati ya record label kubwa sana kwa upande wa Afrika Mashariki au hata Afrika kiujumla ni WCB, na watoto wa kike wengi sana wanatamani ama wanawehuka pia wakitamani kudate na mastaa ambao wanatokea record label ya kwake mtu mzima Diamond WCB. Ukikutana labda na yule mtoto wa kike ambaye kipindi hicho ulimtaka alafu akakuzingua zingua na vitu kama hivyo ukiwa shuleni, akawa anakutesa sana, unamtumia wimbo wa Diamond, nenda kamwambie, akatokea kukufuata sasa hivi akakwambia, Mbosso bwana, ilikuwa ni mimi enzi zile, mimi naomba baba la baba nirudishe majeshi, kama vipi niwe mazi yako. Uko tayari?
Kwanza sio nitakavyompangia. Kwa sababu nisidanganye eti nitasema kwamba nitamvimbia, simvimbii. Ila nitamwekea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akijipindua, aisee nampa ile kitu roho inapenda. Nisidanganye chali yangu.
Ishawahi kukutokea labda mtoto wa kike ambaye ulisumbuka sana kumtafuta, labda akaanza kujiletaleta time kama hii, au labda kipindi cha nyuma ukiwa Yamoto Band?
Hapana, haijawahi kunitokea, ila natamani itokee kwamba kati ya watu walionisumbuaga kipindi hicho apotee njia kipindi hichi. Halo, mambo hayo.
Ulishawahi kukaa chini ukalia kwa sababu ya mahusiano?
Hapana, ila kunichanganya kashanichanganya. Kwamba ile siku da, yani saizi atakuwa ipo na mwingine. Unajua inatokeaga kama ukimzoea mwanamke ambaye upo naye kwenye mahusiano, unajikuta siku kama kuna mambo mshakosana, ukiwa siku ambayo mshazoeana labda ghetto mmelala wote, unajikuta pamoja na ndaka. Kwa hiyo saizi atakuwa ipo na fala mwingine. Kuna mpuuzi tu atakuwa naye saizi, sema fresh.
Wazi.
Sijui nimpigie, amna, nikimpigia ataona namshobokea. Da, ila acha nimtumie hata message. Sema sijui ataonyesha mashoga zake. Yaani kuna vitu unajiuliza mwenyewe ndani. Yeah.
Bwana, thanks kwa time yako Charlie. Stories zingine tutapiga kesho.
Asante sana mzee.
Usisahau kusubscribe ili pia video zote ambazo naziupload ziwe zinakufikia on time. Click subscribe alafu washa kengele ambayo itakupa notification kila nikiupload video ya aina yoyote ile. Usisahau pia kunifollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia DJ Hazuu.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.